Nataka kunena mambo kadhaa ambao huwa inatuzuilia kuendelea mbele. Haleluya. Mambo inayotuzuilia kuendelea mbele. Aha, hiyo ndio theme ya ujumbe wangu, na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Kitabu cha Luke chapter 12, Luke chapter 12 verse 17 inasema hivi. Luka ni 12 aya yake ni ya 17, inasema, akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahie. Haleluya. Hebu nirudie tena, inasema akaanza kusema moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Hii hali ni jambo ambalo Yesu mwenyewe alisema. Ni jamaa moja alikuwa na mali nyingi, akalima, akavuna sana. Na alipoona vyakula ama zile vitu alipanda zimekomaa ni nyingi mno, Biblia inasema ya kwamba akaanza kunena moyoni mwake. Adui moja wa kutoendelea kwako ni kwanza kusikia kwamba huyu jamaa alianza kujieleza moyoni mwake, naona kana kwamba nimefika. Haleluya. Naona kana kwamba saa hii Mungu ameniinua sana, ama Mungu amenibariki sana. Kwa hivyo akaanza kujiongelesha na akaanza kusema ya kwamba nifanyeje, maana sina pa kuweka mavuno yangu. Jambo la kwanza ni mahali mtu huwa anafika, unasikia kana kwamba umeanza kufika. Na wanjia gukinya kuria wikaga atia? Uthiaga. Tori ucio ungi nĩ ũrigua torakinya tokinyite haria uthiaga we. Hallelujah. Nao huyu tajiri moyoni mwake alianza kuwaza na akafikiria na akaanza kusema, sasa ninaona ni kuzuri. Akaanza kusikia ya kwamba nimeanza kufika. Hallelujah. Na akaanza kujiongelesha. Kile kitu ambacho kimeangusha wengi na kilifanya wengi ambao Mungu angetaka kuwatumia na kwenda mbali ni wakati ambapo mambo madogo tu ikitokea hivi ukiyaona, unaanza kuambia moyo wako tulia. Na Biblia inasema ya kwamba aliposikia hayo, Biblia inaendelea kusema ya kwamba akasema, nitafanya hivi. Haya, hakuna mtu mwingine ajiongelesha, ni yeye. Nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nitajenga nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Haleluya. Nĩngwararamia makũmbĩ mau makwa. Haleluya. Na nitaweka nafaka yangu kwa sababu imekuwa nyingi. Na ujue hakuna mtu anaongea na yeye, ni anajiambia. Then akasema kwamba kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vingi vyema, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika, ule unywe, ufurahie. Haleluya. Pumzika, ule unywe, ufurahie. Now, sasa unajua huyu mtu ambaye Yesu alikuwa anapeana mfano wake, na Yesu akiwa ananena mfano wake, Bible inasema ya kwamba tusikate tamaa. Haleluya. Tusikate Kuomba, omba kabisa. Praise the name of the Lord. Lakini huyu akasema ya kwamba kuna wakati ambapo nimefanya hivi kwa muda mrefu, sasa nitapumzika na niambie roho yangu pumzika, basi ule unywe na ufurahie. Kwa sababu ile kazi ambayo ulifanya na yale mambo ambayo uliyoyafanyia kazi yanaonekana. Njigua andũ angĩ makĩnjĩra ndũngĩthũkũmĩre riũa-inĩ na ũrĩre kũ? Ate kũ? Hallelujah. Nao hii ni adui ambao huwa anaanza kunyemelea roho yako, anaanza kukuambia wakati wa kufurahia na wakati wa kupumzika umeanza kuingia, unaanza kuondoka katika mbio ya kukimbia. Kuna watu siku hizi wamefika hapo, na hata inafika mahali ambapo unasikia mtu akikwambia, unajua kuna mtu alisema hivi, ni church ingine walikuwa wanaenda, wakaambiwa hivi ati Jesu nĩehingire nĩ ũndũ witũ, tũtiagĩrĩire gwĩka atĩa? Eh? Praise the Lord. Now unafaa ufike mahali ambapo unajua ya kwamba wakati utaona Bwana ameanza kukutumia na mambo madogo, ni kukuonyesha ya kwamba kuna mambo makubwa yako mbele, Mungu ambao atakutumia nayo sana. Praise the Lord. Unafaa kujiandaa na kutokea na kusema ya kwamba nitashinda adui ambaye anaongea ndani yangu, anayeniambia ya kwamba muda wa kupumzika na muda wa kula na kunywa umefika. Hallelujah. Unafika ya kwamba hata wakati ambapo, wacha turudi kidogo. Oh, hallelujah. Kuna wakati ulikuwa unaomba sana. Tajora guoko. Hallelujah. Na ni mwakira muno umuthi. Hallelujah. Kuna wakati ulikuwa unaomba sana, ulitafuta uso wa Mungu sana. Oh, sio nyinyi, ni hao wengine. Praise the name of the Lord. Ulikuwa una bidii, ukeitwa ukekimbia kwa Bwana. Ni nini hii uliona ama ulifika mahali ukasema ya kwamba kama jamaa huyo alikuwa tajiri akasema ya kwamba ni ndaji ya kuona kĩrĩa ndũrĩte njethete nĩkĩanjia kuoneka, kĩanjia kuonekana. Jamaa akaanza kufanya nini? Kuambia moyo wake. I pray in the name of Jesus, katika moyo wako utatokea na moto, utatokea na nguvu itakao kuambia, although hili jambo nimeliombea miaka miwili, sitaliacha mpaka nilione ya kwamba maombi ambayo nimeomba imetokea. Praise the Lord. Sitakubali kukaa hapa, ninajua mbele kuna ushindi. Na by the way, adui ambaye huwa anakufanya ushindwe haanzi na watu wengine, anaanza na wewe. Huyu jamaa aliambiwa hivi. Kwanza Bible inasema aliitwa mpumbavu, akaambiwa siku ya leo, siku ya leo tunahitaji moyo wako. Na hizo vitu zote ulizosanya utafurahia ukiwa wapi? Praise the name of the Lord. Nwere mwe, kuna wakati ambapo unasikia mtu akisema niĩ ngũiguaga kĩ? We tero ũcio ũngĩ kũigua ũguo, ndiũĩ nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩtagwo kũigua kĩ? O ũguo, o ũguo. Kwa nini ukuja ibada ngũiguaga atĩa? Praise the Lord. Unajua ukiwa umeajiriwa na unajua ya kwamba huu unapata riziki yako ama unapata mahitaji yako kwa hiyo kazi ambayo umeajiriwa, hata wakati ambapo kulinyesha mvua ilikuwa inabeba watu, kama ni Monday ungechukua mwamvuli na uondoke uende wapi? Uende kazi. But ikifika siku ya Sunday kunyeshe, guthiaga atia?
Tori ũcio ũngĩ gũthiaga atĩa? Ngũiguaga oro ũguo. Haleluya. Hii ni ishara ya kwanza kuhisi ya kwamba ni ũranjia kuigua ta ũkinyĩte. Haleluya. Haujaelewa ya kwamba Paulo akasema ninapiga mwendo, haleluya, uliowekwa mbele yangu ili ni kamilishe. No ni harĩ handũ tuga atĩ nĩ ndũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Haleluya. Alafu nasikia watu wakisema ya kwamba na sasa nimefika mwisho wangu, nimelinda imani. Alafu Biblia inasema ya kwamba na sasa naiona taji. Sasa huwa ninauliza, kama wewe ni siku ya leo, mimi naweza sema hivyo. Praise the Lord. Hii habari ya wokovu tuliokolewa nayo ilimgharimu mwana wa Mungu akufe. Praise the name of the Lord. Biblia inasema mchana alikuwa sinagogi akifundisha na usiku alikuwa milimani. Na Biblia inasema ya kwamba ati mwana wa Adam hana mahali ambapo hata anaweza kulaza ubavu wake, kwa sababu saa yote ungempata kwa milima akio, asubuhi anateremka kwenda kwa watu. Na ndiposa Reverend alituambia ya kwamba kana kwamba tutafaulu ya kwamba tunafaa kwanza tuende wapi? Upreach. Inreach. Hallelujah. Alafu kisha tutokee. Yesu alielewa kama nitaangamiza mapepo na kama watu wataokoka na kama dunia itanisikia, ni lazima kwanza nipande mlimani nikakutane na Mungu akanipatie nguvu na uweza. Praise the Lord. Jambo lingine la pili, nishuke nitiwe nguvu ndani yangu ili niweze kuondoka niende kwa watu. Siku ya leo sijui kana kwamba tungiuga kwĩ ngoma, haleluya, inakuja pale, ndio nĩ aigana mangĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra kũrũgama hau ũikarĩte. Praise the name of the Lord. I pray in the name of the Lord ya kwamba hii hali ya kuhisi ya kwamba nimefika, nitaishinda na sitakubali ya kwamba anything na chochote kinizuilie kufika katika kusudi na mapenzi ya Bwana. Praise the name of the Lord. Kama nilikuwa ninafunga, unajua heo honoki ũngĩtwĩragwo. Najua kuna watu wanatoa ushuhuda na sijui si hapa. Wakati mimi niliokoka mwaka wa 1965, hallelujah. Na kutoka hiyo siku ndũrĩte kwa Jesu. Hĩndĩ ĩyo ciama ciekĩkaga, kwa mothe ciathire kũ? Praise the name of the Lord. Bible inasema kanisa la mwisho litakuwa na utukufu. Praise the name of the Lord. Litakuwa na nguvu. Kanisa la mwisho ni ya kina nani? Ni sisi. Praise the Lord. Unafaa ukiingia hapa ukiwa hauna nguvu, utiwe nguvu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiingia hapa kama hauna njia, njia yako inapatikana. Najua kiongozi wetu ametuambia hivi, ati nilikuja kupatana na nani? Nilikuja, si kuja kupatana na mtu, nilikuja kupatana na Mungu. Hebu pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Jambo lingine ambalo huwa linafanya mwanadamu ama linakufanya ushindwe kufika katika mahali ambapo unafaa kufika, linaitwa kukata tamaa. Kukata tamaa. Haleluya. Na Bible inasema ya kwamba kuna kitabu huwa ninasoma lakini sitaisoma, inasema hivi: ole wako kwa sababu mambo ambayo ni ya kukwasa hakuna wakati haitakuja. Haleluya. Na imefika nyakati ambazo ni baya, nyakati ambazo Biblia inasema ati nyakati mambo ya kukwaza hakuna wakati itafanya nini? Hata kuna wengine wanakoswa na sijui wanakoswa ni hata hawaelewi. Haleluya. Now, hii jambo ya kukata tamaa, kuvunjika moyo, kusikia kuwa mnyonge, hauna nguvu, moyo wako. Okay, kuna kitabu hapa ninasoma. Let me read this word of God. Kwa kitabu ambayo kinaitwa Proverb. Aha. Proverb 13 inasema hivi.
Proverb 13. Proverb 13 aya yake ya 12 inasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Praise the Lord. Kilichotarajiwa kikawia kuja. Hii inasema moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Praise the Lord. Hebu angalia hii. Now, kuna mtu aliniambia hivi, Pastor, mimi nataka kwanza Mungu ajibu yale maombi siombi tena. Hallelujah. Yani ate Ngai ambe acokie ki mahoya macio hoete. Ngimuria, now, do you know God? Mungu ni mfalme. Hallelujah. Mungu ni mfalme. Na Mungu akiwa mfalme hawezi ukamtisha, hawezi ukamrasimisha kutenda chenye unataka atende. Kile kitu ambao kinafaa ni mtu ambaye atanyenyekea, ni mtu ambaye ataelewa ya kwamba Mungu anafaa unyenyekee kwake. Haleluya. Na moyo wako uunganishe na mawazo yako na hali zako, ujue ya kwamba hata kana kwamba Mungu hajatenda, he will remain to be God. Na siwezi, moyo wangu hawezi ukaugua kwa sababu ya hili jambo ama jambo ambalo ninatarajia. I know the Lord is my dad. Na Yesu alisema tunapoomba tuombe Baba yetu aliye bi. Tori ũcio ũngĩ nĩ tũrĩ baba ũngĩ we. Hallelujah. Tuna baba. Praise the name of the Lord. Ati baba yetu aliye mbinguni. Now, sasa ati kilichotarajiwa. Unajua kuna mahali unaweza ukajiwekea mipaka na uombe sana, utafute uso wa Bwana na uone kana kwamba hili jambo nimeliombea sana mpaka sasa unaona kana kwamba Mungu si mwaminifu. Ambia huyo mwingine, Mungu wetu ni mwaminifu na hawezi jikana. Praise the Lord. Our God is so faithful. Kuna mtu alisema hivi, nĩnjũĩ atĩ niwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩ Ngai ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Nĩnjũĩ no ũhote gwĩka maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Hallelujah. Kuna mahali ukitaka kushinda hii roho ya kukata tamaa, ni lazima moyo wako ujue Mungu wetu anaweza kutenda mambo makuu na hata zaidi ya yale ambayo unaotarajia wala kuomba. Hata hayo ambao uko nao saa hii, ni nani alifanya? Hakuna any given reason ya wewe moyo wako kuinama na usikie ya kwamba kana Mungu hawezi kutenda. Praise the Lord. Hii jambo imefika watu wengine mpaka mtu anasikia ya kwamba ngadikuhoya rĩngĩ. Hallelujah. Kuna jamaa mmoja alifika mahali akasema hivi, katika kitabu cha Second King, chapter 6 pale ikiendelea kumalizia, ambaye alikuwa mfalme anategemea mkono wake, akaenda akamwambia hivi, ikiwa haya mambo yote yametupata na tuko nayo, kuna haja gani ya kumngojea Mungu? Praise the name of the Lord. Wakati huo watu walikuwa wanakula watoto, na mama mmoja wakakula mtoto wake, huyu mwingine siku ya kesho akasema hivi, alipoenda wakula wake, yule mwingine akaficha mtoto. Na Biblia inasema hivi, naye mfalme alikuwa anatembea kwa ukuta.
Na mfalme alikuwa mgonjwa. Na Biblia inasema hivi, naye mfalme akaliliwa na mama akamwambia, nisaidie. Haleluya. Naye mfalme akamwambia, Mungu asipokusaidia nitakusaidiaje? Haleluya. Haya, kuna wakati mfalme anaweza kosa nguvu za kusaidia. Najua mpaka wakati saa hii kuna kitu tunaita scapegoat. Mnaijua? Kila kitu hata saa hii tunasema ni nini? Kuna mtu alituuliza hivi. Akasema tunasema ni kubaya, ni kugumu, kulienda, kukawa, akasema akauliza, akasema wakati wa Kibaki kulikuwa kuzuri? Si ndio? Oh. Wakati wa Moi unasema hiyo yote. Sasa ni kubaya. Sasa mwingine akauliza, kama kulikuwa kuzuri wakati wa Kibaki ulifanya? Hallelujah. Unajua kuna mahali inaweza ukafika ukasema ya kwamba now I know I have a father. Nina baba, nina Mungu. Naye Mungu wangu kwake hakukuagi Januari, mwezi wa 3 na Disemba. Mambo yote kwa Bwana inawezekana. Can you charge your heart? Praise the Lord. Ili ushinde hii hali ya kuugua mo. Unajua kuna wakati huwa mtu anaongea, unajua ya kwamba huyu moyo wake umeugua. Mtu akiwa ameugua si ni mgonjwa? Unasikia tena anaongea anasema huyu ni murwa, huyu ni murwaru. Hallelujah. Bible inasema bali, hallelujah, bali haja ya mtu ikipatikana ni haja ya nani? Ya mtu. Ni mti wa uzima. I pray God ya kwamba katika hali zote, although ulikuwa unasikia kana kwamba umekata tamaa, although ulisikia kana kwamba hautaendelea, in the name of Jesus Christ utaendelea katika jina la Yesu, na moyo wako hautagojeka tena. Hallelujah. Tokea hapo na useme ya kwamba I know God, ninamjua sana. Praise the Lord. Na ninajua aliyeniita ni mtakatifu. Hii hali ya kujeruhiwa moyo, ukikaa kwa hali moja wakati mrefu, moyo wa mtu ndiposa huwa unaugua, unasikia kwamba umeumia sana. Kuna wakati moja niliombea jambo. Nilikuwa nimeliombea hata unashindwa kai undu uyu ũritũhire atia. Hallelujah, nimeliombea. But one day nilikuwa nimeomba kama mwaka na kitu. Hii kitu nahitaji leo, nahitaji kesho. Mpaka sasa inakuwa kama ni maisha yangu sasa. Na kwa sababu sikukata tamaa, mimi siku moja mwaka ukiwa umeisha, na hata siku hiyo sikuwa nimeombea hiyo jambo, nilipigiwa simu na mtu akaniambia, uko wapi? Nikamwambia niko mahali fulani. Akaniambia, oh, uko mahali fulani. Dakika kadhaa, si nimueleza mahali niko. Dakika kadhaa akaniambia, uliniambia uko wapi? Nikamwambia niko mahali fulani. Akaniambia toka nje. Nikatoka. Nilipotoka akaniambia, kile kitu ulikuwa unataka kufanya nimekitazama, nimekiona na nimeona sasa ningetaka tumalizane na wewe. Hallelujah. Yaani hata hanigojei, amenikujia mpaka mahali niko. Let me tell you, ombi lolote huwa tunaomba ndani ya Bwana, hata kana kwamba unaona limekaa, limekawia, litakuja kutimia katika jina la Yesu. Litakuja kutimia. Kile kitu unafaa kufanya, usikufe moyo, usikate tamaa. Unajua hata hiyo siku kuongea ukweli, mimi sikuwa nimeiombea, lakini nilikuwa nimeomba. Mpaka sasa akili zangu sometimes zinaniambia Mungu alisikia, wewe mgoje tu. Hallelujah. But I thank God. Wewe uko hapa, umekaa mahali, umesongwa, unaona kana kwamba hakuna njia. I pray in the name of the Lord. Our God is so much faithful na hawezi akajikana.
Kuna kitabu huwa ninasoma, Biblia inasema ya kwamba kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji until today, the kingdom of God suffers violent and violent take it by ndũkĩnjĩke ũguo. Hey, hallelujah. Ate kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania ũthamaki wa Ngai wonekaga na andũ arĩa magiginyanaga. Hallelujah. Na arĩa magiginyanaga nĩo megwatagĩra ũthamaki ũrĩkũ? Hallelujah. Kuna wimbo huwa ninaimba na ninacheka kidogo. Huu wimbo unasema, nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ oragani, ĩni nawe wakire ũgwate kĩhoto, waragia kiugo gĩka Ngai nĩ warũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma. Mwenye ambaye hasikii Kigiriki inasema hivi, ati nyumba, anasema hii nyumba wewe Kristo uliijenga ukizingirwa na waua, na wewe ulishika haki hivi, unasema neno, haleluya, linafau. Sema ulipigana vita kali sana. Praise the Lord. Kuzimu ukaogopwa. Hata shetani akafanya nini? Tukihurira Yesu ruhi. Hallelujah. Let me tell you, imefika mahali ambapo ambia mwingine hali ya kukufa moyo na hali ya kusikia umeshindwa ni lazima uishinde katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Hiyo milango inakaa kana kwamba isikii, today itasikia katika jina la Yesu. Na wewe unakaa ukisikia ya kwamba we ni mgonjwa, hauna afya, unaona kana kwamba unaenda, ninatangaza hauendi, unaishi, utimiza makusudi ya Bwana katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Hii hali ya kwenda kana kwamba hauna njia, Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanajua Mungu wao watasimama na watatenda mambo ya ajabu. Hallelujah. Hatuna haja ya kuogopa. Biblia inasema roho tuliyepatiwa ni roho wa ujasiri na roho wa kiasi. Hallelujah. Hii Githurai ukitokea, tokea ukijua ya kwamba unarudi ukiwa na ushindi, na ushindi ni sehemu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Hatuwezi kaa kana kwamba, wacha nikueleze jambo lingine. Now, umeshaiona wakati ambapo koti imepatiana idhini watu fulani wawe affected mahali ama watolewe mahali. Mimi huwa ninaangalia. Okay, unaambiwa hapa si kwako, alafu unaona umepewa askari na waje watoe wale watu. Praise the Lord. Si koti imesema hivyo? Ni kwa nini askari huwa anatolewa? Praise the name of the Lord. They enforce that rule. Hallelujah. Nasi siku ya leo katika jina la Yesu, uponyaji ni sehemu ya maisha yetu. Amani ni sehemu ya maisha yetu. Kubarikiwa ni sehemu ya maisha yetu. Na ni lazima tumwambie shetani, you must get out in Jesus name. Hallelujah. Now, kwa nini tuvunjike moyo na tukose njia? Na Biblia inasema ya kwamba Yesu ameshinda kifo na hata kaburi. Wewe uikaraga ukaugaga ati ndũĩ he mũndũ watwĩra ndiũĩ nũ wakũrogire. Hallelujah. Ati ũrĩa wakũrogire to akũrogire e mũtĩ igũrũ. Hallelujah. Let me tell you, sisi hatujarogwa, na kama kuna mchawi tumemshinda katika jina la Yesu. Praise the Lord. Ati ũtindage wĩna guoya, umeshinda na uoga. Na Yesu tayari amefufuka katika nguvu na mamlaka. Najua kuna siku moja mahali nilikuwa naishi na hapa Reverend anajua. Unajua dunia inakuwa na tabia zake na mambo yake. Hey. Mimi siku moja Sitaki kusema hivyo kwa sababu maybe huyo mama atanijua. Haleluya, na hako hapa. Nikiwa nimeketi hivi kwa nyumba saa 3 usiku, nikasikia mtu amegogagoga mlango. Alipoingia akasema hivi, "Woi, ni nini? Mimi nimeisha." Haya. Umemalizwa na nini? Mahali pale huwa tunaigiza mkono tukifungua mlango, ati ni haigĩtwo ciringi 20. Haleluya. Ciringi 20 nĩ ininaga mũndũ. Nikamuuliza ni nini? Niende ndathira, nimeisha. Okay. Nikamwambia ni nini? Akaniambia ni 20 bob imewekwa hapo. Nikamwambia kwani kuna siri gani na 20 bob? Akasema kuna watu wanataka kuniangamiza. Ngemwira katika ufalme wetu sisi hatujui hiyo. Mimi sijui. Nikamwambia hautaisha. Akaniambia mimi siwezi guza. Niĩ ndingĩhutia mbeca icio. Yeah. Nikamwambia sasa unataka nini? Akanisema hivi, wewe kuja uchukue. Nikaenda nikachukua. Nikamwambia mimi siishi, siwezi isha. Alafu akaja, pastor usitupe. Ngemwandingĩgĩte. Hallelujah. Enda umwambie mwenye aliweka aweke pesa ya maana, acha ujinga. Hallelujah. Mwĩrĩige mbia cina hada inekewe. Hallelujah. Nikaambia mama hizo, enda hapo chini ununue maziwa uniletee nikunywe. Akaniambia ni ũgũkua. Ngĩmwĩra ndingĩkua, niĩ nĩ niĩ ndoretie ngoma. Hallelujah. Now, kesho yake akakuta amewekwa koburi. Akaja tena akilia akasema nĩ ndathira. Ngĩmwĩra rĩu ona wĩna ũrimũ. Hallelujah. Tũngĩninwo nĩ koburi. Hallelujah. Okay, nĩ amoe mĩtugo ĩyo gũkũ ta nyonia we. Oh, ti aya. Hallelujah. Let me tell you, imefika mahali ambapo tunafaa tushinde ibilisi. Tunafaa tushinde uovu wa dunia. Tuna tabia zetu na mienendo yetu. Praise the Lord. Tũtingĩruta othe na kũrĩa tũrehe kanitha. Ndũkĩnjoere guoko. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Hallelujah. Na wacha nikwambie, true to her word, aliisha. Aliisha. Na aliisha. Kwa nini? Sie kuna kitu anajua. Mimi sitembeagi katika hizo njia. Hallelujah. Mahali tulikuwa Reverend alituambia kwamba okoka vizuri. Tero ũcio kuhonoka wega. Kuokoka vizuri. Mwathani. Hallelujah. Let me tell you, ambia huyo mwingine, Yesu alisema, nimewaandikia enyi wa mama kwa sababu mmeshinda yule muovu. Nimewaandikia enyi wazee kwa sababu mmeshinda ibilisi. Bible ikasema ya kwamba tumepatiwa uwezo na mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za adui, na hakuna chochote kitakachotudhuru. Tumepewa. Hallelujah. Jambo la mwisho. Wacha nisome hii. Hallelujah. Psalms 35. Psalms 35 verse 1. Oh my God. Hallelujah. Psalms 35 inasema hivi. Kuna roho ingine ambao unafaa kushinda. The spirit of opposition and resistance. Hallelujah. Kuna mambo huwa inatupinga usiku na mchana. Sasa huyu akasema hivi, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe mkuki na uwapinge wanaonifuatia. Uambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waibishwe, wafedheheshwe wanaonifuatia nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuilia, wanaoniwazia mabaya. Praise the Lord. Sasa kuna wakati ambapo unajua mimi na hiyo sijui sasa, wakati ambapo niliokoka Na hata wakati ambapo Mungu ametembea na mimi, na sikuwa ninajua hiyo, sikuwa ninafikiria ya kwamba ukiokoka na umpende Yesu ati kuna uadui unaweza toke. Ndukijoera guoko. Hallelujah. Aha, joera guoko uguo. Let me tell you. Okay. Yesu alipingwa. Alipingwa. Haya. Yaani watu mpaka wanapiga Yesu. Praise the name of the Lord. Mimi sikuwa ninadhani siku moja kuhubiri na kutetea Injili kunaweza kukuletea shida. One day kuna wakati ambapo wakati church tulifungua hapa, Reverend anaweza kumbuka. Tulikuwa hapa, tulikuwa na bishop. Na tulikuwa hapa. Si tulikuwa hapa ndani. That day Mama Izo akaja amekimbia. Alipokuja amekimbia, akaja akatusalimia akasema, ni uletwo unaitwa. Sasa nikashindwa naitwa na nani? Praise the Lord. Na Mama Izo akatoka. Nikaambiwa na Reverend na Bishop, wewe fuata Mama Izo. Sababu nimeambiwa nina hii. Nilipoenda kile kitu nilipata mpaka siku ya leo. Hallelujah. Kama umezoea kukula ugali na hauombi, haungefanya kitu. Praise the Lord. Nilipoenda nikakuta kuna mama ameambiwa hapa kuna pastor amekuja kwangu. Huyo mama hana viatu, ako na mtoto ako kwa mgongo, analia na hachi kulia. Mpaka wale watu wako karibu anawasubua. Mama hasikii, mtoto analia. Mama ako na mavumbi imejaa kila mahali. Nilipomuona, unajua hata yeye hajijui ako wapi. Sasa nikamwekelea mkono. Nilipomuombea akaniambia nilikuwa Dandora. Ati ekumite ko Dandora maguru. Ametembea kutoka Githurai ameenda Dandora. Amefika kwa dump site Dandora. Alipofika pale akakutana na Pastor Mwingi, mimi simjui, yeye ndiye aliniambia. Akaambiwa hivi, rudi mahali umetoka, mahali fulani, uende uombewe na fulani, kwa sababu mimi sitakuombea, vita yako ni kali. Akaja, nilipomuombea that day, that week, kumbe kuna kitu kulikuwa kimefanyika na nilizuilia kifanyike. Watu wakaenda wakakaa chini na wakasema ya kwamba so and so anafaa kukufa. Hey, mimi ninajua, mimi sijui. Niambia mama amepona. Hey, that morning, siku ingine nikitoka kwa nyumba, nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu inaniambia ya kwamba usiondoke kwa nyumba haya masaa. Mimi sikuondoka, nikakaa hapo. Hiyo ingine ni kesho. Hallelujah. Ndikuhuria Yesu roho. Ndikuhuria Yesu roho. Hallelujah. Now, nikimalizia, let me tell you, wenye walikuwa wamenitafuta kuniangamiza. I thank God. Sema kuna Mungu mbinguni. Nikule Ngai matui? Wewe nikule Ngai matuini. Hallelujah. Wenye walikuwa wamekusudia kuniangamiza walienda. Huyo mzee alikuwa na gari yake Prado kubwa, akiwa ameketi hivi, viva ilitokea mahali, sijui ilitoka wapi, na jamaa akapelekwa hospitali. Mke wake hakuambiwa huyo ako wapi, but after 1 week and a half Mke wake akapigwa simu akaulizwa, unajua huyu mtu ambaye ni wa hii namba? Akasema ninajua. Akaambiwa hivi, kuja umuone. Alipoenda kumuona aliambiwa, huyo mhubiri ambaye aliyekuombea ndiye amekuokoa, ungeisha wewe. Yeye akamwambia sitajaribu tena. Haleluya. Ako na uweza, ako na mamlaka ndani ya Yesu. I pray in the name of the Lord. Hebu inua mikono yako katika jina la Yesu. Pokea mamlaka, pokea nguvu iliyo ndani ya Yesu katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Kanyanga nyoka na nge, hata itokee resistance inakaa namna gani, pokea nguvu na mamlaka ya kuthibitishwa na kufaulu katika jina la Yesu. Hayo maradhi na magonjwa na hayo mambo haisikii, today tunayanenea yakaangamie na yakalaaniwe in the name of Jesus. Hiyo hali ya kuchanganyikiwa ni lazima ifike mwisho. Hali ya kutokea na kubarikiwa na kwenda juu, watoto wetu kufaulu na kupata kazi ni sehemu ya maisha yetu. And I pray in the name of the Lord, hii roho utaishinda. Sema nitaishinda katika jina la Yesu na nitafaulu. Haleluya. Na hiyo jambo ambalo halikuwa linasikia lianze kusikia katika jina la Yesu.